Sasa hii huenda ikawa mbaya zaidi kwa watu fulani hivi wakiona. Diamond Platnumz mwenyewe Simba amecomment pia ameposti albamu ya Konde Gang Afro East ambayo ilizinduliwa jana pale Mlimani City. Inaonekana kama Diamond ameonyesha kwamba hana shida na bwana mdogo baada ya kufanya kitu kizuri, ameamua kukibless. Ameonyesha kwamba yeye sio mtu anayepinga maendeleo ya watu, yeye ni mtu ambaye anasapoti maendeleo ya watu. Baada ya kufanya hivyo, Diamond Platnumz atakuwa ameboost vya kutosha Konde Gang, maana tunaelewa tu Simba anachokiposti basi kinaenda viral na kinaenda sehemu fulani hivi ambayo ni kubwa sana. Hichi kitendo cha Diamond Platnumz kuamua kuposti cover nyimbo zote za Harmonize na albamu yake ya Afro East inaweza kuwa ina maana kubwa sana kwa mziki wa East Africa na Afrika kwa ujumla. Maana tunaelewa kwamba Diamond Platnumz sasa hivi jamaa yuko worldwide, kila sehemu yeye anafahamika, ni msanii pekee kutoka East Africa ambaye ana represent vizuri katika sehemu mbalimbali duniani. Hebu andika comment yako hapo chini kutokana na hichi kitu ambacho amekifanya Simba Diamond Platnumz baada ya kuposti cover ya msanii Harmonize ambaye alikuwa WCB, baadaye akaja kuamua kutoka na kuanzisha Konde Gang. Call me THOBIAS, Mgaz Navigator Inc. Somebody wonder me and me I wonder myself. Don't worry because I'm full blessed. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment Matiya TV na kwa fresh kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram kwa kuandika Matiya TZ, inakuwa poa. Facebook pia tucheki kwa hivyo hivyo tu Matiya TZ, inakuwa fresh. Stay with Matiya TV for more entertainment story zote kali ambazo tuna trend na kucook town.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.